Asubuhi ya Novemba 15, 2017, Tanzania imezipokea taarifa za kifo cha aliyekuwa kocha msaidizi wa timu ya Rayon Sports ya Rwanda, mume wa zamani wa mwigizaji wa Tanzania Irene Uwoya, pamoja na mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda Hamad Ndikumana. Kifo cha Ndikumana kimeripotiwa kutokea ghafla, ambapo mwandishi wa habari za michezo Shaffih Dauda ameripoti kwamba afisa habari wa timu hiyo ya Rayon Sports amesema Ndikumana amefariki kwa kile kinachosadikiwa kuwa ni ugonjwa wa moyo. Amenukuliwa akisema alisikia maumivu makali kifuani, akaomba soda ya baridi wakamletea, na alipomaliza kunywa tu kidogo akatapika na akaishiwa pumzi na ndipo akakata kauli. Bado tunasubiri uchunguzi wa kina wa kitabibu, alisema hivyo msemaji wa timu ya Rayon aitwaye Gakwaya. Marehemu Ndikumana aliwahi kucheza soka Tanzania akiwa na Stand United na ni mume wa zamani wa mwigizaji Irene Uwoya na wana mtoto mmoja pamoja. Kifo cha Ndikumana kimetokea siku 14 baada ya kuthibitishwa taarifa za mke wa zamani wa Ndikumana, yaani mwigizaji Irene Uwoya, kuolewa na msanii wa Bongo Flava Dogo Janja.